الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومعلمنا وقائد دربنا محمد رسول الله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika zile ashhurul hurum, miezi ile ya ibada ya hija, Qur'ani inatueleza kwamba alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidalan fil hajj. Ibada ya hija ni ibada iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi maalum, miezi inayojulikana. Na miezi hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutajia kupitia maneno yake: Shawwal, Dhulqa'da au Dhulqa'da wa Dhulhijja. Ibada ya hija inapatikana na inahirimiwa ndani ya miezi hii mitatu, kuanzia mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa mfungo pili na mwezi wa mfungo tatu. Baadhi ya ulama wanasema 10 la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu.
Wa ibada zingine. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametutaka Waislamu ndani ya mwaka mzima tuwe na utaratibu wa kukutana pahala pamoja kwa ajili ya kuangalia yale yaliyojiri katika ulimwengu wa Kiislamu, kutathmini maisha yao, kutathmini miji yao, kutathmini harakati zao, kutathmini mambo yanayowahusu Waislamu ulimwenguni. Kwa hiyo khutba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa umoja na hikma ya ibada ya hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia dini yetu ni dini ambayo inayothamini sana watu wake kuwa kitu kimoja, na ibada nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka kwetu sisi ni ibada zinazowakusanya Waislamu pamoja. Tukiangalia ibada ya sala, Uislamu umetutaka Waislamu tusali pamoja, na sala ya pamoja akaifanya ndiyo ibada yenye fadhila kubwa kuliko ile sala ya mtu anayosali peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatul jamaa afdalu min 70 daraja au afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja. Sala ya pamoja, sala inayosaliwa na watu wakiwa wamekusanyika, afdal, sala hii ni bora sana min salati al-fardhi, kuliko swala anayoswali mtu peke yake, ima akaswali chumbani kwake, akaswali eneo maalumu aliloliandaa musalla wake, au akaja msikitini akaswali peke yake. Swala hii haina ubora kuliko ile sala iliyoswaliwa ikiwakusanya watu wengi. Tukiangalia salatu ljumua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia na akatuwekea utaratibu, ni swala ambayo haiswaliwi isipokuwa kwa pamoja. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Enyi mlioamini, mutakaposikia adhana, itakapoadhaniwa adhana ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kukimbilia utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadharu al-bay', acheni kuuza, acheni kununua, acheni shughuli zenu zote. Wataalamu wanasema dhukira aljuz walakin urida alkull, imetajwa sehemu tu, imetajwa biashara, acheni kuuza, acheni kununua. Haina maana kwamba ni vitu viwili hivi viachwe, bali shughuli zote za kimaisha ziachwe kwanza, watu wakakusanyike kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya funga Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya mwezi mmoja. Waislamu wote wanatakiwa waingie katika ibada ya funga kwa pamoja. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Maadui wa Uislamu wanafurahi sana pale wanapowaona Waislamu kila watu wanafunga tofauti tofauti, wakawa wanazozana, hawaelewani katika ibada ambayo imewataka Waislamu washiriki kwa pamoja. Sasa na ibada ya hija, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, Nabii Salam baada ya kuijenga Al-Kaaba akapewa amri awaite watu waje kutekeleza ibada. Waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomaliza kujenga Al-Kaaba, Allah akamwambia watangazie watu, waite watu, waadhin fi nnasi bilhajj, waite watu wote kuja kutekeleza ibada ya hija. Sayyidina Ibrahimu alipata tabu sana alipopewa amri hii, akamuuliza, ya Rabbi, sauti yangu itawafikiaje watu wote? Akaambiwa, wewe ulichoambiwa waite watu, jukumu la kufikisha sauti kule katika ulimwengu wote kwa ujumla wake, hilo ni jukumu langu mimi. Kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile ghazwatu Badri, vita ya Badri, alipochukua mchanga akawamwagia maadui katika ile vita, mchanga ule ulimfikia kila aliyekusanyika na kuwa dhidi ya Uislamu katika viwanja vya Badri. Allah akamwambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, wewe ulimwaga mchanga tu, lakini ile kila mmoja kumfikia mchanga ilikuwa ni kazi yetu sisi. Ndugu zangu, unazikuta ibada zetu ni ibada ambazo zinawakusanya Waislamu pamoja. Ibada ya sala, ibada ya hija, ibada ya somo na hata ibada ya zaka. Falsafa na hikma ya kufaradhishwa zaka ni kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Mwenye uwezo mkubwa amsaidie asiyekuwa na uwezo. Hikma yake ya kwanza ni kuwakusanya na kuwa na ushirika wa pamoja. Maskini akimuona mwenye uwezo amthamini kwa uwezo wake, na yule mwenye uwezo akimuona asiyekuwa na uwezo ajali, asimdharau eti kwa sababu yeye hana kitu. Hikma ya zaka imewakusanya watu pamoja. Lakini la pili ni kuondosha gepu la umaskini, kuondosha ule mpasuko mkubwa wa wale wenye nacho na wale wasiokuwa nacho, kwa sababu katika jamii tunapokuwa na jamii ya watu wenye uwezo mkubwa na wengine wakawa hawana uwezo mkubwa, maana yake jamii hiyo itaingia katika mauaji, kwa sababu maskini hatoridhika kuishi katika umaskini. Adui yake namba moja atakuwa mwenye uwezo. Kwa hiyo hata ibada ya zaka Allah subhanahu wa ta'ala amewataka watu washirikiane na wawe kitu kimoja. Sisi Waislamu tumebaki katika haya mambo ya ibadati, na ukisiangalia ibada inayowakusanya watu kwa pamoja imebakia ibada moja tu, ibada ya hija. Lakini swala unaweza ukawaona watu kila mmoja anasali kivyake, kila mmoja hayupo tayari kumfuata mwenzake, na hasa ikitokezea jamaa ya kwanza imepita. Na hata ufika wakati hata mtu anayefuatana yeye na baba yake mzazi wakiingia msikitini, mtoto anasimama hapa, baba anasimama hapa. Au imetokezea mwanafunzi na shekhe wake, mwanafunzi anasimama hapa, mwalimu anasimama hapa. A'daul Islam, maadui wa Uislamu ndio ambao waliowatengezea Waislamu wasiwe kitu kimoja. Chukueni mfano katika ile miradi ya kimaendeleo. Adaul Islam wana miradi ya kimaendeleo, miradi ya kuwakusanya watu kwa ajili ya kulimbikiza pesa. Kuna vikoba, sijui kuna finka. Hii yote wameitengeza wao na wamefanikiwa kwa ajili ya kukuza uchumi wao, jambo ambalo Waislamu hili hawana.
50, lakini katika nyanja ya kimaendeleo ukiwaangalia hawana maendeleo, yaani hawana uwezo wa kushirikiana kukuza uchumi wao, hawana uwezo wa kushirikiana kukuza maendeleo yao, hawana uwezo wa kushirikiana kukuza vipato vyao pamoja na uwingi wao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, zitafika zama mataifa mbalimbali yataitana kwa ajili ya kuwashambulia Waislamu. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashangaa, sisi tunavyojielewa na imani yetu hii tuliyokuwa nayo na mapenzi yetu haya ya Uislamu tuliyokuwa nayo, ni kweli ya Rasulullah, utafika wakati tutakuwa tumesambaratika kiasi ambacho mataifa mbalimbali yatakuwa yanashirikiana kutushambulia? Wakamuuliza Bwana Mtume, awa min qillati yaumaidhin ya Rasulullah, mpaka kipindi hicho tunashambuliwa sisi tupo wachache? Sema la, bal antum yaumaidhin kathirun. Wakati huo, wakati mataifa yanaitana kuwashambulia Waislamu, watakuwa wengi, siku hizo mtakuwa wengi sana. Na ukiangalia namba ulimwenguni ya Waislamu ni wengi, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametujalia kuoa wake zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Sasa chukulia mwenye mke mwenye wake wanne kwa mwaka anapata watoto wangapi? Lakini pamoja na wingi huu tuliokuwa nao, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, walakin ghutha ka ghuthai saili, wingi wa Waislamu wakati huo utakuwa ni wingi ambao unaofanana na povu. Ndiyo ibada ya hija tuliyokuwa nayo. Watu wanakwenda hija, unakuta pale jamu, mkusanyiko mkubwa, lakini ukiangalia ile miji ya Kiislamu namna inavyoshambuliwa na adabu Islam, unajiuliza kwamba mkusanyiko huu unaowakusanya watu mwaka mzima wanaondoka pale kurudi katika nchi zao na jambo gani? Lakini maadui wanautumia uwingi katika kufanikisha mikakati yao, katika kukuza maendeleo yao, katika kuboresha uchumi wao. Taasisi za maadui, hata ukienda pale katika taasisi zao unakuta ni sehemu ambayo ina miradi ya kimaendeleo, ni maeneo ambayo yameandaliwa kukusanya jamii. Unaweza ukafika pale ukakuta kuna hospitali inakusanya jamii na inatoa huduma za afya. Unaweza ukaenda pale ukakuta kuna shule ambayo inayokusanya jamii na kuwapa huduma. Utakuta kuna vyuo vya ufundi, lakini pia kuna nyumba za ibada zinawalea watu katika mambo ya kiroho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ibada ya hija, sio mtu akirudi aitwe alhaji kwamba huyu kaenda hija. La, falsafa yake ilikuwa watu wakusanyike pamoja ili waweze kujadili yale yanayozunguka katika ulimwengu wa Kiislamu. Leo kuna nchi zingine hazina uwezo wa kufanya ibadati, mauaji yamekuwa makubwa, dhulma imekuwa kubwa, unyanyasaji wa wanawake, unyanyasaji wa wazee, unyanyasaji wa watoto, udhalilishaji. Kwa hiyo ibada ya hija ilikuwa inatakiwa itumike, Waislamu wawe na kauli inayotekelezeka, sio kauli tu, kuwa na kauli inayotekelezeka. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliifaradhisha ibada ya hija kwa maana pana sana, na ndiyo maana Allah akasema liyashhadu manafia lahum, ili wapate kushuhudilia manfaa yao. Umoja, uwingi ni mtaji mkubwa wa maendeleo. Laiti sisi Waislamu tungelikuwa tunajua thamani ya salati jamaa, ina maana kwamba miradi ya kimaendeleo, sakosi za kimaendeleo Zingelikuwa zinajadiliwa misikitini, tungelikuwa tuna uwezo wa kufanya tathmini katika maeneo yetu, ni watoto wangapi wanatakiwa kusoma hawajapata nafasi ya kusoma? Tuna wajane wangapi? Tuna watu wangapi wasiokuwa na kazi? Kuna watu wangapi ambao wana uwezo wa kufanya biashara lakini mitaji hawana? Wingi unakuja kuleta maendeleo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika hii miezi ya Hija, miezi ambayo falsafa yake ni kutumia vizuri wingi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, tumalize na aya hii niliyoisoma mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika aya hii kwamba watu kuwa kitu kimoja, watu kuwa na mashirikiano ni neema, neema kubwa. Mzazi akipata watoto wengi, akapata watoto 6, 7, 8, 10, 15, wakawa hawa watoto hawana ushirikiano, huyu mzee hajapata neema na badala yake amepata adhabu. Kila siku itakuwa kazi yake ni kusuluhisha migogoro ya watoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina aliutumia wingi na mkusanyiko kama ni njia ya kuieneza Uislamu, ya kuieneza dini hii. Alifika Madina, aliwakuta watu wamesambaratika, hawaelewani. Akaona katika sura kama hii siwezi nikafanya kazi ya da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, ikumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, idh kuntum a'daa, pale mulipokuwa maadui. Uadui wa hapa ni ule uadui wa kusambaratika. Kila watu wana mitazamo yao na misimamo yao na maamuzi yao. Allah anasema fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha nyoyo zenu. Kwa hiyo tatizo la Waislamu duniani sio wingi. Ugonjwa wetu mkubwa ni zile nyoyo zetu hazijakuwa kitu kimoja, na wale waliokuwa kitu kimoja utakuta wamepiga hatua katika kila nyanja, nyanja ya uchumi, nyanja ya elimu, nyanja ya afya, nyanja ya siasa, kwa sababu wanachokipanga ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo tuchukue ibada hii ya hija isiwe kama ni jambo tu ambalo historia watu wanakwenda hija na wakarudi, lakini ile lupu, ule mzizi wenyewe, lile dhumuni kubwa la ibada ya hija tunalisahau. Ibada ya hija inataka iwakusanye Waislamu ulimwenguni kujadili yale yanayojiri katika mustakbal wa taifa au wa mataifa ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zile nguzo tano alizotuwekea kupitia kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibada ya hija aliiweka kwa sababu hikma yake ni kuwafanya Waislamu wapate muda ya kubadilishana mawazo. Muafrika akutane na asiyekuwa Muafrika, mataifa yote, ulimwengu wote. Ni dini pekee inayowakusanya watu ulimwenguni kwa wakati mmoja ni dini ya Kiislamu. Hakuna dini nyingine isipokuwa Uislamu.
Lakini uwingi na mkusanyiko wetu umekuwa kama vile kausai said, ni sawasawa na povu ambalo halina tija lolote, ukilipuliza linaondoka. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala aziunganishe nyoyo zetu tokea ngazi ya familia, ngazi ya familia, ngazi ya mtaa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kitaifa na kimataifa, kwa sababu tunapoona watu Waislamu hawawi kitu kimoja, chanzo chake kinaanzia tokea ngazi ya familia. Watu wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini hawaelewani, hawasikilizani, hawapeani ushauri. Kwa hiyo ikiwa jamii, familia ipo hivyo, na jamii itakuwa hivyo, na taifa kwa ujumla wake litakuwa hivyo. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ala wasallu ala imami almuttaqin, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وارض عن أصحابه أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداءك وأعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة.